Basi kama kawaida tunaendelea na kama kawaida na kipande chetu cha jana tulipoishia. Ni mchambuzi wako ni mimi Ally wa Tanga ambaye nakuchambulia kuhusu mapenzi. Baada ya kufika nyumbani ukishapokewa na mume wako, basi ukishampokea mume wako unaanza kumpetipeti pale, umeshamaliza kupika, umemaliza kula chakula, unamwandalia maji ya kuoga mpenzi wako. Ukishamwandalia maji ya kuoga, wakati anatoka kuoga anakuta umemwandalia tayari mafuta, umemwekea pembeni, unaanza kumpakapaka mafuta huku unamshikashika, unampaka mafuta kwenye mapaja, unampaka mafuta masikioni, mara umemtekenya masikioni kidogo, basi mwanaume anapenda sana vile. Mara kidogo unakuwa umemlaza kitandani, unamwambia naomba nikupake tumboni. Wakati unampaka tumboni, unachukua mkono wake unauweka kwenye tumbo lako. Wakati unauweka kwenye tumbo lako pale, unajifikiria kwamba wakati kabla kalala pale, wakati yeye anahisi kwamba unampaka mafuta, basi wewe unalala kwa juu yake. Umeona, ukishalala kwa juu yake unamtekenya kidogo masikioni, huku unamnyonya pua. Basi mwanaume anapenda sana vile. Unapomfanyia hivyo, mwanaume anazidi kuchanganyikiwa, mwanaume anaona mambo gani haya mageni ambayo anafanyiwa leo. Basi unamteka mwanaume kirahisi sana. Mwanaume anakuwa anawahi nyumbani na anawahi kurudi nyumbani kwa sababu ya vile vitu unavyomfanyia vituko vituko vile. Mwanamume anapenda kuwa anapetiwa petiwa, yani anabadilishiwa badilishiwa mazingira, leo unamfanyia hiki, kesho unamfanyia hiki. Basi unapokuwa umeshamlaza kitandani pale, wakati umelala juu yake, alafu unamwambia baby, samani, nilikuwa nakuomba nikumfanyie massage. Unamgeuza analala kifudifudi, afu unachukua mafuta malaini, unaanza kumkanda kuanzia mgongoni hadi shingoni, unamfanyia massage, yani ile scrub, unamkanda kuanzia mgongoni, unafuata ule kwenye uti wa mgongo ule, unafuata ule uti wa mgongo mpaka hadi kwenye makalio hapa chini kidogo, unapandisha tena mpaka juu. Basi mwanaume anajisikia raha, yani anapenda sana mwanaume ukiwa unamfanyia hivyo. Unakuja kujikuta hata mume wako hawezi kutoka hata nje ya ndoa yako, muda wote anakuwa anakuwaza wewe na muda wote anakuwa anakufikiria. Hata kama haujampigia simu anaanza kukupigia simu mwenyewe, baby uko wapi? Nataka nirudi nyumbani sasa hivi. Umeshaniandalia nini mpenzi wangu? Basi ndio hivyo mapenzi yalivyo. Yaani jitahidi sana kuwa unafanya vitu kama hivyo, ni vitu adimu sana ambavyo vinamfanya mwanaume moja kwa moja awe anawahi nyumbani na unampata kiurahisi sana kwa muda wowote unaotaka.